I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama akona malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Surely tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia, na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah ah. Msifikishane kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Ah ah.
Hapana, sitaki vita, sitaki vita.
Hatujasema ni kupigana, sikiza. Sikiza, hatujasema ni kupigana.
We, ndikwenda haro gũkũ, ndikwenda haro.
Wewe, hebu kaa chini. Kaa chini hapo nani? Kaa chini.
Ah ah.
Nĩkĩ?
Bro, usipigane.
Kaa hapo chini wewe.
Jaribu kupigana.
Hii story tuliongea tukakubaliana.
Ningetaka mtoto wangu nikitaka hivi. Sasa we mkubali na Wambui, nyinyi ndio mnapanga hiyo. Mimi mnioto juu mnaona umri yangu si wa kwenda ndani.
Hapana.
Sasa mimi nikienda ndani, hebu niambie, nitatoka?
Sasa na mimi mwenye nafanya kazi nijaribu kulisha mtoto wangu.
Unafanya kazi, unajua mimi nikiwa hapa mtoto atakula tu, mtoto atakula tu.
Eh, eh. Hata kama lakini mama, si mimi tunakubaliana, mimi natuma pesa, nafanya kazi, nafanya kila kitu.
Wewe uko na nguvu ya kwenda ndani, lakini imagine mimi nikiwa ndani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, Baba Ezra, habari gani?
Mama, niko salama.
Umekuja, umefanya mzuri, umekuja haraka vile nimekuambia.
Eh, ndio nimekuja. Ehe. Niko nasikia ni kama uko na maneno kidogo kwa simu ulikuwa na
Huyo ni nani? Huyo ni kijana mwenye mlikuwa mnasema sijui Baba Ezra.
Maneno iko lakini tuingie
ni nini mbaya?
Naona hapo kuna mtu.
nikuambilie na hapa. Ona huku bado zinaendelea.
Kwanza kidogo hata ni kama wanakuja.
Sawa. Naona
Siko sawa.
Hata nikuspika anafika.
kuna ile mbuzi fulani nilileta iko sawa.
Kuambia venye wanasema hizo microphone
Lakini Ezra bado hajatoka shule.
Na
na tunaziconnect na
Oh,
Bado
earphones.
lakini sasa ndio
ako salama lakini.
Ako salama, hana ubaya.
anafika already. Acha tuone itakuwa aje.
Tuko sawa huku.
Sawa. I hope wewe umekuwa ukiendelea vizuri.
Kwa niko kidogo kidogo. Niko sawa.
Mm.
Hawa ni wageni wasalimie.
Mama, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu anaitwa Baba Ezra.
Wewe.
Oh, wewe ndio.
Hapana, sitaki vita,
Hatujasema ni kupigana, sikiza.
Tena ushaanza kunishika
Sikiza, hatujasema
sitaki vita.
mashati wewe.
We, ndikwenda haro gũkũ, ndikwenda haro.
ni kupigana. Wewe, hebu kaa chini. Kaa chini hapo nani? Kaa chini.
Ah ah.
Nĩkĩ?
Bro, usipigane.
Kaa hapo chini wewe.
Jaribu kupigana.
Hakuna vita,
Wewe kaa chini, kaa chini.
Kaeni tu chini.
Kaa chini. Nani amekwambia uamke hapo anza kupigana?
hakuna haja ya vita.
Hebu kaa hapa, kaa hapa. Mbona unakuja na fujo? Wewe unakuja unataka nikusaidie na unaanza fujo.
Ah, ndio anakuja kuniuia mtoto huyo.
Sasa nikuulize wewe unajua sheria ni gani? Unakuja kupigana naye kwa nini?
Jaribu, jaribu kenye ulikuwa unataka kufanya.
Kwa nini unakuja kupigana tena?
Hapana, hakuna vita,
Nataka nijaribu.
Jaribu.
Hebu kaa hapo na maza nani?
hakuna vita.
Mbona unataka kupigana? Wewe umekuja kwa kesi ya mama ama umekuja kwa kesi ya huyu? Unapigana naye kwa nini?
Ndirakwĩrwo nĩ mũndũ mũũru mũno.
Hao ndio wanakuja kuniulia mtoto hao, wanaplan venye wanataka kuniua.
Nakuuliza wewe, nani amekupea ruhusa ya kuamka hapa kukuja kuataki mtu hapa na ujui ni nani?
Fanya kenye unataka kufanya wewe.
Mbona unataka kuataki mtu mwenye ujui?
Nini?
Na wewe mnaenda wapi?
Hapana, hakuna vita.
Piga vibaya.
Sirudi hapa. Mnaenda wapi? Unamchukua unaenda wapi?
Wacha niongee naye kidogo, wacha niongee naye.
Ni kutoroka unataka kutoroka?
Hapana, siwezi toroka askari. Naona huyu vile ako na mioto. Wacha niongee na huyu kidogo.
Wewe mambo yako nyuma anza hiyo tutakosana wewe. Wewe umekuja kumeniita hapa nikusaidia unaanza kuleta fujo hapo.
Sasa wewe
Unaleta fujo.
Wao wanaleta hiyo mambo yao hapa.
Sasa wanaleta fujo kama ulikuwa unajua unaweza peke yako, si ungekuja peke yako basi. Kama ulikuwa unajua umekuja vita, si ungekuja peke yako.
sasa vile tuliongea hiyo mambo ndio ni kama ndio kuja pande hii.
Hebu leta hiyo nini? Hii hapa niweka hapo tusikie.
Ehe.
Hiyo message ndio ni kama ndio mtu ameona.
Kama ulikuwa unajua umekuja vita, si ungekuja peke yako. Unaniita alafu
Eh.
Hiyo imeleta shida
unakuja kuanza fujo hapa.
Sasa ngoja sasa.
sana. Sasa we
Si tuliongea, si
Hebu weka hiyo nini, si umesema itatoa sauti, ndio hiyo
tuliongea
eh.
simu hapo nyuma.
lakini hatukusema muweke wazi hivyo. Mambo kama hiyo watu wanafutaga message.
Ah, hapana.
Hiyo message sasa ndio inatufunga.
Maneno yote yenye wanaongea.
Hapana, lakini si tuliongea vizuri hii vitu hata iko polisi amekuja hapa kwa nini?
Inatufunga. Sasa amekuja hapa juu huyu bwana yake amepata hiyo message vile
Eh,
Fungulia hiyo simu yako kwa hiyo data ya nini?
mtoto anawekewa glasses
alipata aje sasa?
Hiyo nini ajaribu kuweka hiyo
Alipata aje sasa?
Sasa kama wewe huambii Wambui afute message,
ya nini ya recording eh? Sawa, weka hiyo record
Sasa alipata aje?
Wambui nani?
Kwani yeye anaenda
Wambui
na save kando kwa hiyo
kuonyesha onyesha kila mtu?
nani careless aje?
nini. Sawa, nasikia.
Eh?
Ataiweka imepatikana.
Sawa.
Eh.
Imepatikana hiyo message. Sasa mimi nataka Munitoe kwa hiyo juu mimi na umri wangu mimi si mtu wa kuwekwa ndani.
Sasa mimi unataka mimi
Sasa wewe
Alafu na click click na click kwa hiyo
sasa nishikwe.
mtafungwa,
Mimi sasa
nini kwanza.
mtashikwa.
nitashikwa?
Nyinyi ndio mtaenda ndani juu sasa nyinyi message ni yenu wawili, mimi siko hapo.
Hapana mama, hapana mama. Hii story tuliongea tukakubaliana.
Ningetaka mtoto wangu ningetaka hivi. Sasa we mkubali na Wambui, nyinyi ndio mnapanga hiyo. Mimi mnioto juu mnaona umri yangu si wa kwenda ndani.
Hapana.
Sasa mimi nikienda ndani, hebu niambie, nitatoka?
Sasa na mimi mwenye nafanya kazi nijaribu kulisha mtoto wangu.
Unafanya kazi, unajua mimi nikiwa hapa mtoto atakula tu, mtoto atakula tu.
Hata kama lakini mama, si mimi tunakubaliana, mimi natuma pesa, nafanya kazi, nafanya kila kitu.
Wewe uko na nguvu ya kwenda ndani, lakini imagine mimi nikiwa ndani. Si wewe ndio mlipanga na Wambui?
Hebu nirekodie tu sababu nairekod, irekode tu alafu uisave kwa hiyo nini.
Ndio uchukue Wambui huyu akufe, uchukue Wambui. Si ugani mkubali nitoe kwa hiyo mambo, hiyo mambo ikuwe ni
Sasa mimi mama, mnataka
Najua wacha
yenu na Wambui.
mimi kabisa niende jela kabisa.
nikwambie kijana, ukitaka kusaidia wacha kuleta hasira, na nimekwambia kutoka mwanzo.
Sasa na message imepatikana, nyinyi ndio mmeandikania.
Wacha kuongozwa na hasira kufanya mambo yako, sababu sasa wewe unataka kuleta unajua ukileta hapa vita ni kama unataka ya mambo yako ipotee.
Unajua nyinyi ndio mmejiweka kwa ngori. Message mnaweka wazi ndio imepatikana.
Wewe ukileta hivi vitu ugonge huyu saa hii na wewe ndio unatafutwa.
Sasa nikitaka tuelewane na wewe, ati mimi mmenitoa wapi kwa hiyo mambo?
Saa hii si ataenda kuandikisha pale. Akishaandikisha si kesi itaanza tena kufuata kesi nyingine tofauti.
Mimi mnitoe kabisa juu ya umri wangu.
Sasa tumekuja tukusaidie, wewe unataka kwanza kuleta fujo.
Na si tulikubaliana hii story yote hata haikuwa inafaa ijulikane, hata haikuwa au polisi hata
Ndio maana nilikuwa nakwambia kama ulikuwa unajua unaweza unafujo ama unajua unaweza nisaidia, ungekuja mwenyewe.
Lakini
So wewe tulia, tujue
uliwakubalia aje waingia.
sasa niko na nguvu gani mbele ya serikali?
tufuate kila kitu venye huyu amekuja, tujue ni nani kwanza, tujue anataka nini.
Niko na nguvu gani? Eh?
Juu sasa mimi naona ni kama
Unanielewa?
Eh.
hii shida yote itaniangukia, lakini ni sawa.
Na wewe si mmekaa sana, mbona mnaongea sana hivyo?
Badala
Si mkuje kutoka, tutashinda hapa tunawangojea. Kuja hapa.
eh? Sasa mkubali, lakini hatuwezi enda ndani watatu, afadhali
Sawa mama, wacha nitakubali.
We mama,
wawili ndio mko na nguvu.
Sawa, wacha nitakubali.
kuja hapa, mwacha kutupea hiyo muda yote mnatuweka hapa. Nimekupatia dakika 2, kama mjamalizana chenye mnamaliza muongee mmalize.
Ah, tuko sawa.
Okay.
Nishaongea nao.
Sawa sawa. Hebu keti hapo. Wewe Samara tulikaa hapo, mimi hata kusimama naweza simama tu. So, wewe unaitwa nani bana? Wewe unaitwa nani?
Mimi ndio baba Ezra.
Wewe ndio baba Ezra.
Eh. Eh.
Okay.
Mama alikuwa amenipigia. Nikasikia ni kama hakuwa na sound vizuri. Nikasema wacha nimalize maneno yangu. Ndio mimi nimefika. Hata bado sijamaliza, bado kuna vitu nafaa niende nifanye bado.
Kwa hivyo wewe umeoa kwa hii boma? Umeoa kwa hii boma?
But sikuwa nimemaliza mahari, lakini nimeoa kwa hii boma.
Okay. Sasa nikuulize mama, huyu ameoa kwa, anasema ameoa kwa hii boma. Huyu amesema ameoa kwa hii boma. Kwani hao wameoa bibi mmoja? Ama ni wewe umesema umeoa hujamaliza mahari na huyu anasema ni mke wako, ama mnaonga, ama ameoa msichana mwingine si huyu mwingine?
Ni huyu mmoja, lakini
Sasa yeye ameolewa kwa ni wanaume wawili.
huyu hajamuoa, huyu ni mtoto walipata na yeye.
Na wewe si unasema umeoa kwa hii boma?
Ule akiwa mdogo.
Lakini si nimelipa mahari hata kama sijamaliza, lakini nimelipa.
Sasa nani anadanganya nyinyi wawili? Ni mama anadanganya ama ni wewe baba Ezra?
Sasa mimi sijui. Mimi nasema ukweli. Mimi kwangu mimi nawaambia ukweli.
Na unajua ule jamaa?
Nani huyu? Mimi sijai muona. Ni yeye ndio leo mimi nashangaa nimeingia hapa ashaanza kunishika mashati.
Hujai muona?
Mimi ananishika mashati mimi. Mimi. Wewe.
Kwani utafanya?
We, tusiongee hiyo tunaongea.
Jaribu tena, jaribu tena.
Nataka tu nijue.
Jaribu tena.
So, hapa kuna kesi. Na kesi iko hapa. Huyu jamaa anaitwa Godfrey. Huyu ambaye unasema umjui. Anasema alioa msichana kwa hii boma. Na huyo msichana alioa wamekuwa wakiishi na yeye kwake. Sasa ikafika mahali sijui huyu akapata message kwa simu. Na hiyo message ilikuwa inaongelea kuhusu sijui mambo na chupa sijui nini, kwa sababu yeye amesema ako na mtoto ambaye alikuwa naye kabla hajaoa nani. Yaani amemuoa huyu msichana ambaye mnaongelea nyinyi wote kwamba alimuoa akiwa yeye na ako tayari na mtoto wake. Sasa huyu amekuwa akiishi na huyo bibi. Na huyu jamaa sasa hiyo message akapata kwamba huyo mwanamke ameongea maneno kuhusu sijui chupa nini, amepatia chupa zimesiagwa zimepatia mtoto wake, na yeye vile vile tena akapewa. Hivi tunaongea saa hizi kuko na evidence pale, yeye ametoka hospitali.
Wakati alitoka hospitali akapewa hizo vitu zote, alikuja kwa station akaripoti. Mimi ni afisa wa polisi, naitwa Godfrey. So wakati ambapo aliripoti kwa station, na mimi nikamwambia moja kwa moja tuondoke naye mpaka tukuje wapi kutafuta hao ambao ni wahusika. Ikasemekana kwamba yeye mke wake ametoroka, amekuja wapi nyumbani. Na hiyo message ambayo tumekuwa tukisoma, umekuja kama tumeongea hapa, kumekuwa na voice fulani ambayo huyu mama tumepata akiongea vitu fulani wakiwa wanaongea.
Message imetoka wapi?
Message iko kwa msichana ile ambayo huyu alipata kwa simu. Na ndio ilikuwa inasemekana kwamba ametengeneza chupa, sijui wamezisiaga, wameweka kwa chakula, so ikatumika kama poison. So huyu alitumia na ikabidi ameenda hospitali aenda angaliwe. So ametoka akakuja akaripoti station na tukakuja hapa. So katika ile mazungumzo tumekuwa nayo hapa, ndio huyu mama ametuelezea mambo yako. Akasema kwamba kuna kijana atapigia akuje. So ndio wewe umefika hapa. So huenda labda pengine kuna kitu amekuelezea ingine yenye labda mimi sijajua kuhusu huyu.
Hapana. Mimi hata mimi mwenyewe mimi sijai muona.
Wakati mmeenda pale mmeenda kuongea nini? Mama. Nakwambia nini?
Basi ni mambo yetu, mimi tulikuwa tunaongea mambo yetu. Mimi nataka ni tulikuwa tumekubaliana na yeye nitamaliza mahari. Lakini sasa si ndio tulikuwa tumeenda kusikizana.
Sasa wacha nikwambie kijana, usijaribu kufanya ati kucheza na akili yetu uone sisi ni watoto. Wewe umeingia hapa hii dakika, umepata watu wamekaa hapa, mama amekupokea pale, amekuja. Mtaongeaje mahari na tuko na kesi tuko nayo hapa? Wewe mama, mnaweza enda aje kuongea mahari pale na sisi tuko na kesi hapa? Wewe unaona kama huyu anasema ukweli?
Sana ajifanya ajui hiyo mambo na walikuwa wanaongea na yeye. Si message walikuwa wanachatiana na yeye na msichana.
Message gani? Na nani?
Hizo mlikuwa mnaandikiana na yeye msichana.
Mimi?
Si wewe, kwani naongea kuhusu nani?
Kijana uko sawa kweli?
Niko sawa kabisa.
Si mimi, mimi hata
Ngoja niwaulize.
Nani walikuwa wanaandikania message?
Wewe baba Ezra, eh?
yeah.
Umeoa msichana wake, ni kweli? Unaishi na yeye? Wewe unaishi na bani Mama Njihia?
Naishi na yeye.
Na wewe unaishi na yeye?
Sasa mimi nilikuwa nimemwacha kwa nyumba. Akatoka nikienda kazi. Unaona?
Kwani
Kwani unamwachanga kila siku akitokanga?
Sasa mimi nilikuwa nimeenda for a long time. Nilikuwa nimetoka mbali kidogo. Nimeenda, nimekaa karibu wiki. Sasa ndio nimerudi jana.
Umemuoa kwa muda gani sahi?
5 years.
So hizo 5 years umekuwa ukiishi na yeye?
Mi anakujanga na anaenda. Lakini mtoto akai na sisi. Mtoto anakaa na mama.
Huyu shosho yake.
Anakujanga kwangu kunitembelea na mtoto.
Sasa nikuulize nani, mnajua mnacheza na akili yetu. Wewe unasema unaishi na yeye, huyu amekaa naye 5 years. Wewe unaendanga kazi for one week. One week na huyu na 5 years. Sasa nani amekuwa nakiishi na yeye? Na hii tunaongea, hii ni story ya siku gani imefanyika hii yenye tunaongelea?
Jana.
Jana, alafu sasa wewe unakuwa unaishi na yeye wapi?
Sasa si ndio mimi nasema mimi anakujanga mara moja moja na mtoto. Ndio mimi nimuone. Unaelewa? Sasa yeye anakujanga na mtoto, mimi nimuone. Hata kama sikangi na yeye kila saa juu sikuangi most of the time. But sasa yeye ile masaa niko anakuja na mtoto, tunaweza kaa hata siku mbili tatu.
Hii mambo yenye ni kama ngumu. Wewe unasema umekaa naye 5 years. Wewe unajuanga kuna wakati anatokanga unakuwa mnamkosa. Yeye anakujanga. Wewe nikuulize, bibi yako mnakaanga naye kila siku, unakuwa naye kwako?
Sometimes wanaenda kazi.
Wewe unaenda kazi ama yeye?
Yeye na mimi huwa tunaenda kazi sisi wote wawili.
Mnafanya kazi mahali pamoja?
Hapana. Yeye anafanya marketing na mimi nafanya farming.
Na akienda kuna wakati anaendanga anakaa huko siku kadhaa bila kurudi.
Hapana.
Na huyo anapata wapi nafasi ya kusema anakujanga na mtoto anamuona?
Sasa labda atuambie venye bibi yangu huwa anatoka kwangu anaenda kwake halafu
Ndugu
Bibi yangu.
anarudi kwangu.
yangu sikiza.
Huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, sikiza nani? Unasikia wewe unaitwa, umesema unaitwa nani?
Mimi ndio baba Ezra.
Si Baba Ezra, nataka kujua jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian.
Unaitwa Brian. Brian, acha nikwambie, naona wewe ni mtu mzima, sio uko na familia, unasema umezaa mtoto. Na hii mambo tumekuitia hapa ama yenye umeitiwa hapa si kitu kidogo. Nataka ukuwe muwazi kuzungumza ukweli kwa sababu venye mimi ni afisa wa polisi, unasikia? Na nimekuja hapa kwa sababu ya hiyo kesi. So nataka useme ukweli. Kwa sababu chenye utaongea hapa ndio kitasaidia sisi kwa uchunguzi mahali penye tunaenda, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda station na tunaenda pale muandikishe statement. So zungumza kitu unajua unaongea nini, usizungumze tu kwa sababu ya kutufurahisha hapa. Mimi venye nimekuja hapa nimekuja kazi.
So wewe ongea kitu unajua unaongea nini. Usiongee kwa sababu ati kuongea ama msiongeshana na huyo mama. Ongea ukweli. Kama tu ukweli, ongea tu ukweli kama mwanaume. Sasa tunaongea nikusaidie. Na ndio maana nataka kuongea ukweli tukiwa hapa. Tukifika huko ni mambo mengine. So wewe zungumza ukweli, nataka uniambie ukweli kabisa. Huyo ni mke wako na kweli mnaishingi na hii mambo unaniongelesha ati kwa sababu ya wiki moja. Nataka uniambie ukweli kama unaongea kitu ukweli. Usiongee mambo yenye hakuna. Kwa sababu hii yenye unaongea hapa tukifika station bado unaenda kuandikisha statement. Lazima uongee hiyo hiyo. Hii ni mambo tunapelekana mpaka kotini. Sasa wacha nikwambie ukweli. Sasa zungumza ukweli. Usizungumze ati kwa sababu ni kuzungumza, jihurumie pia na ujijali. Sawa? Usiongee kwa sababu ni kuongea. Ongea kitu unajua unaongea nini. So, hebu elezea ukweli mambo. Huyu jamaa vile tunaongea ukweli, anasema bibi yake ameshirikiana sijui na mama huyu. Walikuwa wanataka kumuua. Unaona? Na ndio maana huyu jamaa akapata ako na shida. Wakati aliona zile message akaenda kuangalia na daktari, amepata ako na shida. Kwanza mtoto ako na shida, sijui kwa tumbo kuna sijui nini, hata yeye mwenyewe kuna vitu anafuata arudi hospitali. Na ndio maana amekuja kuripoti pale station, amekuja na nikamwambia tufuatane na yeye mpaka wapi? Mpaka hapa nyumbani. Tumekuja tumepata huyu mama, ndio mama amesema anakuita wewe. So zungumza kitu uko unajua uko naongea ukweli, unaona? Usizungumze vitu zenye hakuna. Kama ni kuongea ukweli ama kama ni kuongea ukweli ama kama kuna kitu unajua, zungumza saa
Afande, ni mambo wamepanga wakiwa ndani.
Ni nani alikama kuna hiyo idea ya kuwa mnaekea Njihia nini glasses kwa chakula na yeye pia?
hizi.
Nani alikuwa na mpango ya kuua
Zungumza ukweli na niwacha nikwambie nakusaidia. Usione tunazungumza tu ama ukuje tu fikirie tu hapa tunaongea tu. Hapa ni mambo, hii ni police case. Na venye tuko hapa tukiondoka hapa sisi wote, either ulikofanya ama haukufanya, lazima utafika station kwenda kuandikisha statement. So ukizungumza, zungumza kitu unajua kiko recorded, kinaenda wapi? Pale. So zungumza ukweli. Nataka kujua tu ukweli. Huyu jamaa venye nimekuuliza mara ya kwanza, unamjua ama haumjui? Unamjua ama umewahi kumsikia mahali popote pale?
Sema kweli namjua. Namjua.
na plan ya kumuua ilitoka wapi?
Tulia kwanza, tulia tu.
Sasa mimi namjua through Wambui. Sasa alikuwa ameniambianga mtu alikuwa na yeye kitambo alikuwa na mali ya wazazi. Yenye mali ya wazazi yenye alikuwa amewachiwa. Alikuwa ameniambia yeye ana wazazi, lakini wazazi wake walikufa akaachiwa mali mingi sana. Sasa ilikuja ikakuwa yeye alikuwa na mali hiyo hiyo mali yake mingi tulikuwa tunataka. Si kitambo sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa. Nilikuwa natafuta kazi kila mahali nakosa. Nini? Sasa mimi si mimi sijui ni nani hiyo story hiyo plan ya nini. Mimi sijui ni nani, lakini mimi nilikuwa najua kuhusu hiyo. Nilikuwa najua kuhusu hiyo story. Nilikuwa najua hiyo kitendo kinafanyika.
Na kufika.
Lakini sasa mimi kwangu mimi siwezi sema ni mimi ama ni sijui mimi ni nani, lakini najua mimi kwangu nilikuwa najua kitendo kilikuwa kinafanyika.
Na kufika paka imefika mahali pa hii mambo kuwekewa hizi chupa nini nini, wewe hapo una ukweli gani hapo? Wakati amefikia mpaka akakuja akasagiwa hizo chupa nini hizo vitu zote, kufika hapo wewe uko na ukweli gani kwa hiyo mambo?
Mimi ukweli yenye najua ni kusema kweli, nilikuwa najua huyu mtoto alikuwa na anashagiwa hiyo anashagia hizo
Na mwenye kufanya hiyo nini ya kusiaga ni nani?
hapo sasa ndio sijui.
Acha kudanganya, si ulikuwa na chat.
Unakosa aje kujua na wewe umejua hiyo nini, hiyo shida ilikuwa inafanyika na huyu bibi?
Sasa messages za yeye ndio alikuwa na chat na huyo Wambui.
Sasa mwenye hizo messages yeye, si wewe mwenye messages yeye ndio mwenyewe.
Si wewe ndio baba Ezra?
Si mwenye message yeye mwenye tulikuwa tunaongea na yeye, labda muulize.
Sasa mama, unasikia venye huyu kijana anasema? Nafikiria umesikia chenye amesema.
Umesikia?
Aha.
Ndio nimeshindwa. Sasa mimi hapo nakujia wapi? Na unajua na nimeona huyu ndio alikuwa anataka Wambui auane kule, ndio mali ile itawachwa akuwe ndani yake hata yeye. Eh?
So unasema ni mwenye message.
So mna plan kuniua
Mimi
Labda hiyo mpango ilikuwa yake.
mchukue mali.
Labda ndio alipea Wambui hiyo mawazo.
yangu mimi. Mimi.
Ha?
Mimi sasa
Muniue mchukue mali.
Juu sasa kama
mimi hata sijakuwa
Mali.
mpaka saa hii anasema Wambui ni wake. I? Na ni mtoto walizaa na yeye na wakaleta hapa. Sasa mambo ya grass labda ni yeye aliambia Wambui.
mama mimi. Mama mimi.
Hmm?
Niue mtu, niue.
Mm.
Mimi.
Sasa
Nimewapatia dakika ngapi? 3. Mzungumze venye mnazungumza nyinyi watatu. Tukimaliza hapa tunaondoka na nyinyi mpaka station.
mpaka mimi
Tunaondoka nyinyi wote.
Hata wanafaa kupelekwa station.
siendi station.
Ndio nakwambia mama,
Wewe nyamaza wewe.
Hakuna kitu tunaongelelea na wao.
tunaongea ile kitu iko.
Mi hata sitaki kusikia kitu na wao.
Mwenye maneno ni huyu.
Wewe nyamaza wewe.
Ndio nakwambia sasa, hata kama ana maneno nimesema hapa saizi, huyu na wewe, iwe umefanya haukufanya, tutaondoka nyinyi mpaka station, tuende muandikishe statement, kila kitu venye huyu amesema.
Huyu ndio hiyo mambo yote. Mimi niende station na mnaambia mtu
Ama
Na ndio nakwambia si mambo ya kusema tunaambianga mtu aende ndani.
aende alafu mnamweka ndani.
Si wewe umesema hahusiki kwa chochote?
Mimi sihusiki.
Ni sawa hahusiki, lakini tunaondoka na wewe hapa mpaka station. So nyinyi wote tukiwa hivi tunaondoka na nyinyi mpaka station wote.
Hiyo message ilikuwa inaandikwa na watu wangapi?
Mimi hapa sasa sitaki kujua.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show